Habari mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea na simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa, na katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Mama Janeth yuko pamoja na Julieth bega kwa bega akimsaidia baada ya kutoka hospitali. Je, nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa? Endelea kupata uhondo. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua, na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi ya Malipo ni Hapa Hapa. Hali ya Julieth pamoja na watoto iliendelea kuwa nzuri. Sasa siku moja wakiwa wamekaa sebleni baada ya kula chakula cha jioni, Mama Janeth na Julieth walikuwa na maongezi kuhusu John. Mama Janeth alianza kuzungumza na kusema, hivi Julieth, kwa nini usirudi kwa John? Labda akikuona na watoto atakupokea. Ni muda mrefu sasa, alishauri Mama Janeth. Julieth alimjibu na kusema, John amebadilika sana, si yule wa siku zile. Amekuwa mkali kama mbogo aliyejeruhiwa. Ninaogopa sana asije kuniumiza na pengine hata kuua wanangu. Hapana, kwa kweli siwezi kurudi kwa John, alisema Julieth. Mama Janeth alimsisitiza na kusema, hapana, jaribu kwenda na watoto, kwani nafikiri hata yeye mwenyewe huko atakuwa anajua umeshajifungua, ila ataanza vipi kuja kukuona? Labda ukienda kumwona wewe atafurahi kuwaona watoto wake. Mama Janeth aliendelea kutoa ushauri. Julieth alimjibu na kusema, sawa, hebu nijaribu kwenda na watoto, kwani kama unavyosema akiwaona watoto pengine atapunguza hasira, alijibu Julieth. Huku akiwa amewabeba watoto wake, aliondoka kuelekea kwa John. Alipofika alikuwa na wasiwasi mkubwa, akifikiria jinsi atakavyokabiliana na uso wa John baada ya kuachana kwa takribani miezi 3. Alisogea jirani, akagonga mlango taratibu na kusubiri afunguliwe. Mara mlango ulifunguliwa na mwanamke mwenye uso wa kujiamini, kisha akaanza kumsemesha Julieth. Habari za leo dada? Julieth alimjibu na kusema, salama dada yangu, habari za hapa? Alijibu na kuuliza Julieth. Dada yule alimjibu bila hata kujibu swali aliloulizwa, kisha akasema, karibu dada, nikusaidie nini? Julieth alishtuka sana na kuingiwa na hofu kubwa, kisha akasema, samahani, namuulizia John, sijui nimemkuta, aliongea Julieth. Yule mwanamke alimwangalia Julieth kuanzia kichwani hadi kwenye vidole vya miguu, kisha akamkaribisha. Ah, unamuulizia John? Okay, karibu ndani. Julieth aliingia na kukaa katika sofa lililokuwa jirani kabisa na mlango, huku moyoni mwake akijiuliza, huyu mwanamke ni wa nani? Mbona anaonekana kama vile anajiamini sana? Yaani napata hofu, sijui nitafukuzwa, sijui nitatukanwa hapa. Mungu wangu na watoto wangu, sijui itakuwaje, alikuwa anawaza Julieth. Wakati huo yule mwanamke alikuwa amekaa katika sofa lililokuwa karibu na mlango wa kuingia chumbani, huku mtoto wa kiume mwenye umri kati ya miaka 5 na 6 hivi akichezea kijigari kidogo. Kwa takriban dakika 3 au 4 hivi walibaki kimya, huku kila mmoja akimwangalia mwenzie kwa kuibia. Ghafla yule mwanamke alivunja ukimya kwa kutaka kujua Julieth alikuwa na shida gani. Kisha akasema, dada, samahani, unamtaka John wa nini? Aliuliza yule mwanamke. Julieth alitaka kumjibu lakini alisita. Baada ya dakika moja hivi, Julieth alijipa ujasiri mkubwa, na kumweleza kilichomleta pale ndani. Wakati huo John alikuwa yupo chumbani asiyejua chochote juu ya nini kinachoendelea pale sebleni. Baadaye Julieth alijibu na kusema, dada, mimi ni mchumba wa John. Nilikuwa naishi hapa na nimetoka hospitali, na hawa watoto mapacha unaowaona ni watoto wa John. Alijieleza Julieth kwa ujasiri wa kuigiza. Yule mwanamke alishtuka na kusimama ghafla huku ameshika kiuno na kunyoosha shingo yake kama fisi aliyesikia harufu mbaya ya mzoga. Kisha akasema, wewe unasemaje we dada? Unajua unachoongea wewe? Una uhakika ni nyumba hii au umekosea nyumba? Hey. Unasema kitu gani? Mimi nahisi kama umechanganyikiwa hivi dada, aliuliza na kuhoji yule mwanamke. Julieth alimjibu na kusema, sikiliza nikuambie we dada, sijakosea kabisa, ni hapa hapa. Mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho nisikumbuke wapi alipo baba wa watoto wangu. Mimi nimeishi hapa ndani na John ndio baba wa watoto wangu, alijibu Julieth akiwa katika hali ya kujiamini kidogo. Yule mwanamke alimwangalia Julieth akainama chini akitafakari jambo, kisha akaendelea kufoka. Hapa ni nyumbani kwangu na huyo John unayemsema ni mume wangu. Upo? Na yule pale ni mtoto wetu anaitwa Filipo. Je, huo uchumba wenu mliufanyia mbinguni au? Mbona wewe dada unanishangaza sana? Maajabu tena haya. Au unatafuta pa kwenda kubambikizia watoto wako? Dada, hapa umekwama. Tena naomba uondoke. Aliendelea kufoka yule dada. Julieth alimjibu na kusema, unasemaje wewe? Kama wewe umezaa naye mtoto, mimi nimezaa naye watoto. Hawa mapacha unaowaona, na nakuomba niitie John niongee naye, siwezi kuongea na wewe. Alifoka Julieth huku akionyesha kujiamini zaidi kuliko mwanzo. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 11 ya simulizi hii ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane kupitia nambari 0686 58 59 18, 0686 58 59 18, au unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe.